Na matangazo ya Duniani Leo yanaanza na habari ambayo kwa hakika imekita kambi ulimwenguni kote, ambapo shirika la afya duniani leo limerejea ushauri wake kuhusu hatua ambazo watu wanatakiwa kuchukua ili kuzuia kuenea COVID-19 katika mikusanyiko mikubwa wakati wa kipindi hiki cha sikukuu za mwisho wa mwaka. Baada ya katibu mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus jana kutoa pendekezo kwa watu kuahirisha mikusanyiko mikubwa. Onyo kutoka kwa msemaji wa shirika hilo Dr. Margaret Harris limekuja wakati maambukizi ya kirusi cha Omicron kilichotambuliwa kwa mara ya kwanza Afrika Kusini ikiwa inasambaa duniani kote na kuzusha taharuki.
It's who you're bringing, what is their status? Have they
Moja ya mambo unayotakiwa kuyaangalia si makubwa, wawe wamechanjwa, lakini nani anayekuja ambaye yuko katika kundi hatarishi kama vile wazee au mtu ambaye ana magonjwa ya kudumu na wamechanjwa, kwa sababu chanjo inalikinga kundi hili kuugua na kwenda hospitali na bahati mbaya kufa. Kwa hiyo kile ambacho Dr. Tedros alikuwa anasema ni tafadhali tusiwaweke watu wenye uwezekano mkubwa wa kuteseka kuwa katika hatari.
Mkurugenzi mkuu wa WHO Jumatatu alipendekeza kufutwa matukio yote katika kipindi cha sikukuu kukiwa na uwezekano wa kuongezeka kasi ya Omicron kote ulimwenguni. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari mjini Geneva, Tedros Adhanom Ghebreyesus alisema wakati ambapo sisi sote tunataka kurejea katika hali ya kawaida, viongozi wa serikali na watu wa kawaida lazima wafanye maamuzi magumu kujilinda wenyewe na wengine pia.
There is now consistent evidence that Omicron is
Hivi sasa kuna ushahidi wa uhakika kwamba Omicron vinaenea kwa kasi sana kuliko Delta. Kuna uwezekano kwamba watu waliochanjwa au waliojilinda dhidi ya COVID-19 wanaweza kuathiriwa au kuathiriwa tena.
Maambukizi ya kirusi cha Omicron hivi sasa yapo Marekani na ni asilimia 73 ya kesi mpya za korona chini ya wiki 3 zilizopita baada ya kesi ya kwanza kuripotiwa. Hiyo ni kwa mujibu wa makadirio yaliyotolewa Jumatatu na idara ya kuzuia na kudhibiti magonjwa. Hata hivyo, mtaalamu wa magonjwa ya kuambukiza anayeongoza hapa Marekani Dr. Anthony Fauci amesema kirusi cha Omicron kinaenea zaidi na kusambaa na kuleta tabu kuliko Delta.
World has been shocked by the appearance.
Dunia imeshtushwa na kuwepo kirusi ambacho kinaenea zaidi kuliko Delta, kinacholeta tabu sana. Kwa mara ya kwanza kiligunduliwa Afrika Kusini, sasa kimeshamiri Afrika, kimeshika kasi Ulaya, na hivi ninavyoongea hapa Marekani watu wengi waliotengwa wamekutwa na Omicron.
Taken over in England, and right now as I speak to you in the United States, more and more of the
Ni siku 20 tu tangu Marekani kugundua kesi ya kwanza ya Omicron. Katika wiki iliyomalizika Desemba 18, Omicron ilikuwa na asilimia 73.2 na kesi ya Delta ikiongezea asilimia 26.6. Tunafuatilia kwa karibu kuhusu taarifa hiyo, hasa ya kuenea kwa kirusi hicho cha Omicron ambacho kwa hakika kimekita kambi katika nchi mbalimbali.